Hongera sana kwa very good idea. Najua umeshafanya Arusha, leo uko hapa Dodoma, utakwenda vyuo vyote. Mheshimiwa Rais ameagiza upeleke burudani kwenye vyuo vyote vya Tanzania, kwa sababu wanafunzi wanasoma kwa nguvu nyingi, wanahitaji kupata burudani. Sawa?
Ndio, siasa ibaki nyuma.
Mwakani tutapanga tamasha bora zaidi na tutapita vyuo vyote ikiwemo UDOM. Sawa?
Hakuna kula hapa. No reforms, no election hapa.
La pili na la mwisho, mwaka huu mwaka wa uchaguzi,
Ndio. No reforms.
hatutaki, sikilizeni, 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 mnisikilize vizuri dakika moja.
No election.
Msikubali chuo chenu kikawa sehemu ya vurugu.
Ndio.
Jumamosi hii kule Dodoma, Billnass alikuwa ameendelea na ile tour yake ya chuo kwa chuo, ambapo anazunguka katika vyuo mbalimbali hapa nchini na kutumbuiza. Sasa mgeni rasmi alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo alikuwepo pale kama mgeni rasmi. Sasa wakati akiongea kama mgeni rasmi, kulikuwa kuna hizo kelele ambazo unazisikia hapo, ambapo wanafunzi walianza kumuingilia wakitamka no reforms no election. Sasa Msigwa ameamua kuaddress hiyo issue kupitia ukurasa wake wa Instagram Jumapili hii. Ameandika, hongereni wanafunzi wa UDOM kwa tukio zuri la burudani ya chuo kwa chuo. Endeleeni kusoma kwa juhudi na maarifa, na serikali itaendelea kuboresha mazingira ya elimu ya juu. Wapuuzeni wale walevi wachache waliotumwa kupiga kelele na kurekodi clip wakati wa salamu zangu. Na akaandika kudos Billnass na AFM Radio.
Mkiharibu maisha yenu hapa chuoni ni miaka 3.
Ndio.
Ukirudi nyumbani utakuwa peke yako.
Tendeni haki uchaguzi.
Mnanielewa? Kwa hiyo pigeni kura zenu kwa amani, mchagueni mnayemtaka na msiruhusu vurugu, sawa?
Kweli. No reforms, no election.
Mmenielewa? Wangapi wako tayari kwa uchaguzi? UDOM oye! Samia oye! Mwezi wa 10 zitoshe, sawa sawa? Tumeelewana?
No reforms, no election.
Haya, mnataka burudani zaidi? Aje nani?
Hakuna.
Aje nani?
No reforms, no election.
Sijasikia, niambieni mnataka nani?
No reforms, no election.
Billnass aendelee? Punguzeni.
No reforms, no election.
Eh?
No reforms, no election.
Ngoja niwaimbie. Anayekuita we baby, kumbe naye ana baby, ni mshenzi akupendi. Kwa hiyo sikilizeni, ujumbe ni kwamba mkiwa shuleni msome, sawa?
Soma, lakini nataka mabadiliko ya uchaguzi.
Na mkisoma mambo mazuri yatakuja.
Sawa, ya uchaguzi.
Mmeelewa? Mkizingua mwakani burudani hakuna.
No reforms, no election.
Tarehe 15 tunacheza, hatuchezi?